Tabora, karibu Toronto.
Hatimaye Januari 6, 2025 imewadia ambapo kwa mujibu wa tangazo la Benki Kuu ya Tanzania BOT iliyolitoa Oktoba 24, 2024 na kusainiwa na gavana wa BOT Emmanuel Tutuba ilihusisha tangazo la serikali namba 857 na 858 lililochapishwa Oktoba 11, 2024 likitoa wito wa kuwasilisha, kuweka au kubadilisha na kusitisha matumizi ya noti za zamani. Benki Kuu ya Tanzania ilitangaza kuziondoa noti za shilingi 200, 500, 1000, 2000, 5000 na 10,000 zilizotolewa kuanzia mwaka 1985 hadi 2003 pamoja na noti za shilingi 500 iliyotolewa mwaka 2010. Ubadilishwaji wa noti hizi utafanyika katika ofisi zote za Benki Kuu na benki zote za biashara nchini, ambapo muhusika atapatiwa malipo yenye thamani sawa sawa na kiasi kilichowasilishwa, na baada ya muda huo noti hizi zitafikia ukomo wa kuwa fedha halali ya Tanzania. Taarifa ya Benki Kuu inafafanua zaidi kuwa kufanyika kwa zoezi hili ni kutokana na mamlaka iliyonayo Benki Kuu ya kuchapisha na kusambaza noti nchini Tanzania, ikiwa ni kwa mujibu wa sheria ya mwaka 2006 sura ya 195, ambapo kupitia kifungu cha 28(2) ya sheria hiyo BOT imepewa mamlaka ya kusitisha uhalali wa fedha hapa nchini. Ni vyema ikakumbukwa kuwa mwaka 1977 BOT ilitoa tangazo kama hili ambalo lilielekeza kusitisha matumizi ya noti ya shilingi 100 iliyochapishwa kuanzia mwaka 1966 hadi mwaka 1977 na tangazo la mwaka 1979 la kuziondoa kwenye mzunguko noti za shilingi 10 na 20 zilizochapishwa mwaka 1979. Tangazo lingine ni lile la mwaka 1980 lililoziondoa kwenye mzunguko noti za shilingi 5 na 20 zilizochapishwa mwaka 1966 mpaka mwaka 1980 na tangazo la mwaka 1995 lililoziondoa kwenye mzunguko noti za shilingi 50 na 100 zilizochapishwa kati ya mwaka 1979 na 1995. Uondoaji wa noti hizi utafanyika kwa kipindi cha miezi mitatu kuanzia Januari 6, 2025 hadi Aprili 5, 2025, na baada ya hapo noti hizo zitasitishwa kuwa sarafu halali nchini Tanzania.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.